PK. Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Ruby anatamani kufa bwana, ameposti. Kama mdogo wako Ruby, unamshauri nini kutamani kukata tamaa na kuishi mpaka hali ya bora mauti kuliko kuendelea kuishi hai katika dunia ambayo ina masimango na walimwengu wengi?
Kitu kama hujawahi kukionja usikiombe. Lakini mimi nirudi niseme hiyo hali watu wengi wanapitia. Nitapitia mwaka 2006 hivi 16 nilipitia wakati mgumu sana katika maisha yangu. Umeona? Mpaka nikatamani hata kama bora nisingekuwa duniani, lakini kitu kama hujai kukionja unakokwenda upajui, bora usiende. Kwa sababu ahera huulizi napita wapi wapi bwana, kwa kina nani wapi? Ah, wewe ukienda umeenda mazima, haina kurudi. Sijui umeelewa? Lakini ukiona mtu amefikia hapo, huwa tatizo kuu ni moja tu ambalo hata melishai kunifika.
Maisha mapenzi.
Acha mbali mapenzi, mapenzi ni jambo dogo sana. Maisha ni jambo dogo sana, lakini yote yanatengenezwa na jambo hili moja. Psychology ikisha kufa, unakuwa hakuna tena binadamu hapo. Anaweza kafanya chochote kile ambacho kiko mbele yake. Kwa hiyo inahitaji mtu wa kutengeneza coverage ya psychology yake kuweza kumsaidia. Na bahati mbaya wasanii huwa hatuna urafiki mzuri ule wa kudumu wa kusaidiana. Pale ambapo mwenzetu anafikwa na tatizo, sisi ndio tunafurahia. Si unaona tunavyoongea hivi? Kuna wengine wanatamani pia hata Barnaba asiwepo kwenye game. Hawatamani kwamba wangekuwa wengi labda tungefika sehemu fulani. Ndio tulivyo jinsi wasanii. Hata mimi hapa nasema kweli. Kuna watu wengine wataona huyu naye mambo gani tena kuzungumza kuhusu Diamond tena naye huyu mbona Mwijaku anafanya fair tu. Zile roho zetu tu zilivyo ndivyo tatizo. Lakini mimi tu nimuombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amteremshie malaika wa kheri ili aweze kumsaidia kumuongoza kwenye njia iliyonyooka. Brother, katika mziki tunapitia vitu vingi sana. Mimi kuna mtangazaji mmoja alishawahi kutumia wiki nzima ya kunitukana kwenye media. Lakini huwezi amini, sikugombana naye mpaka leo na ni rafiki yangu. Na wala sikumwambia alichokifanya kama ni makosa, ila nafsi yake ndio inamjisha ni makosa. Mimi mara nyingi sana sasa toka nilivyorudi Marekani nikatibiwa psychology, najua namna ya kuishi na watu vizuri. Yaani wewe nitukane unavyojua. Mimi sikujibu chochote kwa sababu mpumbavu huwa kawaida yake ni kutukana. Kwa hiyo ukishatukana mimi najua tu kwamba uko kwenye kazi yako ya upuuzi. Kwa hiyo endelea tu na upumbavu wako, mimi nakaa kimya. Lakini siku nikiamua kukujibu, kukufedhehesha, ndiyo makosa yako yote yale utakuja kujutia kukaa ndani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni psychology. Psychology ndio kitu ambacho kinaharibika, mtu anavuta madawa. Psychology inasababishwa na mambo mengi sana. Moja hapo kazi, labda sometime anatoa kazi hizi anapeleka, labda kuna mtu amerithi ugomvi baina yake yeye na watu wengine magombana nao, umenielewa eh? Watu wanaamua tu kumkanyagia, umenielewa? Lakini watengeneze busara ya kumsamehe. Kama Mungu anasamehe, sisi binadamu kusameheana iwe wepesi sana, kwa sababu sisi hatuna alimuumba mtu mwenziwe hapa. Sio, umeelewa? Ni hali mbaya sana, isipowahiwa mtakuja kuona. Kumbukeni watu wengi wameshajiua kwa sababu tu psychology inakuwa imefeli, aidha kimapenzi ama kimaisha. Kwa hiyo ni swala ambalo kubwa, hata serikali inafaa kumtafutia mtu wa kumshauri au watu wa karibu wanaokaa naye wamtafutie mtu wa kumshauri waweze kumtengeneza aweze kukaa. Bado ana nafasi nzuri sana Ruby ya kufanya vizuri katika gemu. Watu wasiogope kwa nini hawasikiki kwenye gemu. Hata mimi sijatoa hit song muda mrefu sana, ila sikukata tamaa kwa sababu ndo kazi yangu na hamna kazi ambayo haina changamoto. Ni kupambana nayo tu. Hata nikisema leo nimchukie Harmonize hata nisaidia kitu, kwa sababu nikimchukia Diamond hata nisaidia kitu, nikimchukia Alikiba hata nisaidia kitu, nikimchukia mtu yoyote kwenye game hata nisaidia kitu. Kikubwa ninachotakiwa ni kuona namna gani naweza kufanya kazi zangu zikaweza kufika kwa watu husika. Watu wanaishi kwenye mfumo gani? Kubadilika kutoka mfumo wa legend kuwa living legend ndio ambao kwa sasa hivi tunavyoishi. Ndio maana mambo kama haya ya kina Hushi haya. Kina Hushi, mimi namuita tu Hushi mpaka atapojirekebisha Mwijaku. Na ni Hushi ni neno moja baya sana kwa watu Zanzibar. Yaani ni kitu kile cha ovyo cha mwisho katika dunia. Mtu yule wa ovyo wa mwisho ndo anaitwa Hushi.
Kwa hiyo hushi ni cheo, yani mjinga ni bora kuliko hushi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo akitoka kuwa hushi atakuja zake sehemu kuwa mtu bora. Sijui umeelewa? Kwa hiyo psychology, serikali msaidie na watu wa karibu msaidie Ruby.
And of course umekuwa ni mtu wa karibu sana wa msanii Harmonize. Sasa kabla sijafika huko, nataka tuguseni. Nimeona video yako mpya bwana, ngoma yako mpya, nikasema bwana bro ameiga ule Nigeria ambao tunautakaga kila kukicha kwenye video. So hongera kwanza.
Mimi nashukuru kwa kweli, lakini pia niseme kwamba sio kwamba nimeiga Nigeria, bali sisi wa Tanzania ndo tulianza muziki wa vijana kabla wao.
How sure you are kwamba Nigeria wametukuta kwenye mziki wa ujana?
Kwa sababu Iyanya mwenyewe alikiri kwamba wao pia walijifunza kupitia Bongo Flava. Na ndio maana wasanii wao ambao wale ambao sisi tunajua kwa sasa hivi wengi labda ni wale ambao wa kipindi cha kati, sio kipindi kile cha kina Professor J.
Ushai kwamba ngoma yako ipostiwe kwenye Instagram ya msanii yoyote ambaye unafahamiana naye?
Kwamba
Ushai kwamba msanii yoyote ambaye unafahamiana naye, mdogo wako yoyote aposti ngoma yako kama support?
nimeshafanya sana.
Sawa. Kwa Harmonize ulifanya katika ngoma yako mpya?
Of course nilimwambia nisaidie.
Aliposti.
Sikuona kaposti, lakini simlaumu pia. Huenda na mambo mengi. Sometimes inatokea hata mimi naambiwa nikiwa na mambo mengi, sometimes nakuwa na saa unaghafilika. Lakini sidhani kama anaweza akakataa kutoa support kwa sababu ashani support vya kutosha, na umeona tu jinsi tumetoka kwenye show Tabata, umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna hitilafu yoyote. Na
Waga inakata kiasi gani kuona umejitoa kwa mtu labda kusupport ngoma yake, jambo lake lolote huwa unalisupport wewe, lakini linapofika swala lako wewe support yake inakuwa kama ni ndogo fulani hivi, waga inakata?
mimi nachukulia ni mfumo tu wa maisha ya kibinadamu. Hauwezi ukapingana na uhalisia wa binadamu, kwa sababu kila binadamu ana mambo yake. Muda mwingine mtu anakuwa na stress zake, hayuko hata interest na kile kitu ambacho unamwambia kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi huwa naelewa kutokana na mood za watu. So mtu nikimtumia kitu akiniambia sitaki, hapo lazima inikate, kwa nini hataki? Lakini kama atakuwa na stress zake nyingine za maisha na mambo mengine, siwezi kumlaumu. Huwezi kumlazimisha mtu yuko out of mood akawa ndani ya mood kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Sio kweli. Yeah.
Sawa. Usha kutoa ngoma mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sijawahi kutoa ngoma mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijawahi.
Sawa. Na sababu ambayo inakufanya usitoe nyimbo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nini?
Ni mimi mwenyewe tu kutokana na imani, kila kitu ni imani. Kwa hiyo ni mwezi ambao mimi nautengenezea heshima kiupande wangu, ingawa kila mmoja anapaswa kuheshimu kwa mwezi ambao kwake anaona ni heshima, kwa sababu mimi ni Muislamu na Wakristo wanaheshimu pia Kwaresma, umeelewa? Kwa hiyo muda mwingine tunaheshimu kwamba kuna jambo fulani unaweza ukalifanya kwa ule muda, pia watu hawako interest na kile ambacho unakileta, labda watu wako na mambo mengine zaidi ya kiimani, so unaweza kupoteza wakati, lakini pia kuna kaheshima fulani hivi watu wanaweza kukuchukulia vibaya pia, unajua. Lakini hata hivyo pia kisaikolojia tu inaweza isiwe ni kitu ambacho kinapendeza.
Sawa. Harmonize ni mdogo wako and kwa vitu ambavyo vinaendelea kuhusu mahusiano yake kuyapost hivi na vile, ushabahatika kumwambia bwana huu ni mwezi mtukufu, ukizingatia na yeye familia yake, babake ni mtu wa dini, ushakujaribu kuongea naye kuhusu hili swala kama mdogo wako?
Sijawahi kuongea naye kwa sababu amepitia kwenye dini na baba yake ni shekhe na mwenyewe anaelewa. Kwa hiyo anachokifanya ni perception ya kwake mwenyewe, umeelewa? Lakini mimi tu kupitia hii time naweza kumwambia tu ndugu yangu Rajabu, twende mbele turudi nyuma, mapenzi yapo, lakini Ramadhani huwa ni ya msimu. Mapenzi yapo kila siku, umeelewa? Naelewa mimi mapenzi yanavyouma kwa binadamu yoyote, umeelewa? Kwa hiyo asighafilike sana na hili swala, litakuwepo tu. Kwa hiyo ajipe pia muda pia wa kumuomba Mwenyezi Mungu, labda Mwenyezi Mungu ana njia sahihi ya kumsahilishia jambo lake. Yeah.
Sawa. Na kwenye page yako ya Instagram Harmonize hujamfollow?
Na kwake
Kwake. Alikufollow mwaka jana nakumbuka.
basi ndo ipo hivyo, lakini hatuna tatizo, usije ukaona hivyo. Mara nyingi ya Chopa yupo, Harmonize hayupo, hata Alikiba hayupo, lakini wote ni ndugu zangu.
Lakini Chopa umemfollow.
Unajua watu wanashindwa kuelewa nini maana Instagram. Instagram ni ukurasa huru wa kila mtu, kwa kila mtu ana uhuru wake, si umeelewa? Kwa sababu hata wazee wangu mimi wapo Instagram na sijawahi kuwa follow.
Ah, sure kabisa wako wazee Instagram kwa.
Sasa na sijawahi kuwa follow, si umeelewa? Na wale ndo muungu wa duniani. Sasa hebu fikiria hapo, hapo si ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Umeona, tunawasiliana, ni mfumo tu wa kibiashara kwamba kila mmoja anakuwa unaona hapa nifanye hiki, hapa nifanye hiki. Sometimes pia watu wanacheza na akili za watu. Si umeona kama wewe umepata kuuliza hilo. Je, ingekuwepo ungepata swali?
Nimekuuliza kwa sababu ukaribu wako na Harmonize bwana ni ukaribu mkubwa sana. That's why tunakuona katika show zake. Ndio maana nikauliza bwana Brother Ali, mbona sijamuona Harmonize ukimfollow na umesema ni mtu ambaye anakusupport mara kwa mara.
Tunasapotiana pia mara kwa mara, na pia mimi napata support ya watu wengi, sio peke yake tu. Kwa nini usiulize mbona Clouds FM hawapo, mbona East Africa Radio hawapo, mbona EFM hawapo na wananisupport na tunasupport.
Hizo ni media, media iko pale pale. Media kuna muda inamhitaji msanii na kuna muda msanii pia anahitaji media. Kwa swala kwa jina ni kitu cha muhimu sana. Lakini kuhusu Harmonize kwa sababu ni nini? Ni msanii mwenzako anakusupport, kwa kasema sasa mbona hajamfollow, unapataje taarifa zake? Bwana kapost Insta story nini, unajuaje juaje?
Mimi kama kuna jambo aidha nitalipata pia kunipigia simu kama kuna jambo la muhimu. Sijui umeelewa? Sio lazima kwamba Instagram, lakini pia napita kuangalia kila anachokifanya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sio sababu hiyo, kwa sababu kwani mimi kwa watu kina Puff Daddy nimewafollow, mbona najua taarifa zao, si sababu naangalia what's going on. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna suala kubwa sana la watu kujitia tafrani la kutaka kujua what's going on, lakini mimi niwaambie tu, mimi namuheshimu sana kwa sababu wameplay part kubwa sana katika vitu vingi ambavyo kwa wakati nyuma hapa nimefanya. Kwa hiyo hakutakuwa na tatizo lolote, na mimi na promise kwamba siwezi nikahitilafiana naye kabisa.
Nasema mapenzi yapo tu, mwezi uko mara moja. Speak about hapo hapo. Kuna namna yote dada Kajala anatakiwa kumsamehe Harmonize ili Harmonize asiendelee katika haya ambayo yanaendelea, especially katika masuala ya imani. Tunafahamu imani ni kitu muhimu sana na imani ni kitu sensitive sana, ndio maana watu wanahukumiwa wanapojaribu kudhihaki imani ya mtu fulani. Think about hapo hapo. Kuna namna yote Kajala anatakiwa kurudi ili kustop haya ambayo tunaona kwa Harmonize?
Sasa kuingia kwenye swala la Kajala tunakuwa ni tofauti pia.
Kama ushauri.
Kajala, mimi kumpa ushauri Kajala, kusema la kweli nitakuwa kungwi, na mimi sio kungwi, si umeelewa? Mimi nafaa kuwa mshenga. Kwa hiyo siwezi kuwa na ushauri wa kumpa, lakini tu yeye mwenyewe anajua dunia tunavyoishi. Kwa hiyo anajua namna vile anaweza akafanya. Kwa hiyo ndani zaidi hapo nakuwa ni ngumu sana. Siwezi kuwa kungwi, mimi wa kiume bana. Yeah.
Okay.
Ni hivyo tu.
Sawa. Pazuri hapo uliposema kwamba hauwezi kuwa kungwi, wewe ni mshenga, mtu wa kiume, au sio? Kuna some of interview nilisikiaga, nilifanya naye nafikiri, na ilikuwa ni mwaka jana, baada ya Harmonize kusema kwamba anakuja na collaboration ya wasanii wa Zanzibar, kina Baby J, wakina Sultan King, wakina Bali Brack, wakina AT, wasanii mbalimbali wa Kizanzibari, Berry White. Ile collaboration bwana ilisemekana haitomaliza wiki itakuwa imetoka. Imekata mwaka sasa hivi. Haijatoka. Ukweli uko wapi? Huu mwezi mtukufu, ngasema mimi namtafuta huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu amefunga, anamwogopa Mwenyezi Mungu na hawezi kudanganya umma ambao wanamwangalia IT hapa. Sasa sema ukweli, ni kweli mlirekodi ama bado? Na kwa nini haijatoka mpaka hivi sasa? Kumwogopa Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kulu haki walau kana murwa. Sema ukweli hata kama ni chungu. Ile collab haikufanyika. Na haikufanyika kwa sababu nilijaribu kuplay party kama brother, lakini kulikuwa kuna delays za baadhi ya wasanii. Kila mmoja alikuwa anataka kile anachokitaka yeye. Mwingine simtaji jina, namwambia kufanya, nauliza kwamba jamaa kweli amesema hivyo, je atatununulia hata gari? Sasa yeye hakusema kama si atatununulia gari, alisema anataka kufanya kazi. Sasa kama kufanya kazi na mtu kumnunulia gari, Mbona hiyo swala halipo? Kwa hiyo nilijaribu kuplay part nyingi, na bahati nzuri nilijaribu kutengeneza baadhi ya ushahidi ili yakitokea kama haya niweze kumsave mtoto wa watu. Mimi unajua sipendagi unafiki. Kuna muda kama Harmonize atakosea nitasema kwamba hapa amezingua. Lakini kama kuna mahali aliplay part kibinadamu nitasema hapa ameplay part kibinadamu. Lengo lilikuwa kusaidiana, kuweka mazingira sahihi ya sisi kufanya kazi, lakini wengine haikuwa hivyo. Kwa hiyo vikaja vitu vingi vikaingiliana kati. Kwa hiyo kilichotokezea, mimi kuna wimbo ambao pia tulikaa chini, akanambia bro, naomba tufanye kitu. Nikamwambia it's okay, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo kuna wimbo ambao nikaa nimempatia, nimeweka vocal, wimbo jina lake au basi tuache tu.
Tupe bwana, tupe tu. Tupe jina la collaboration kati ya Isha na Harmonize, inaitwaje hiyo ngoma?
Umeona au basi tuache tusubiri akishamaliza, kama ikiwa tayari, nafikiri kama Mungu atajalia watu watakuja kuisikia, lakini naamini itakuwa ni miongoni mwa nyimbo ambayo itakuwa ni. Kwa hiyo mwingine kama hakuplay part yake, siwezi mimi nikamlaumu Harmonize nikasema kwamba jamaa alizungumza, alitoa ahadi haikutekelezeka, ila mimi nilijaribu pia kumsaidia kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo hatukufanya wote kama collab, lakini baadhi mimi nilifanya. Kwa mengine yaliyotokea, kusema la ukweli, yapo tu ambaye atakuja kukurupuka kuzungumza uongo juu ya mtoto wa watu, mimi ndo nitakuja kutoa evidence kwamba ilikuwa hivi na mambo yalikuwa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo ni hivyo, lakini he's good. Yani ni mtu mmoja poa sana Harmonize, alijitoa juu ya hilo. Yeah.
Eti kupona Alikiba, sema kama ushikaji umekata hivi, hataona akisapotiana watu wawili. Unaweza kaonyesha conservation za mwisho ambazo ulichat na Alikiba kwenye simu yako? Ili tuaminishe wabongo bwana, wana wabongo wanasubiri nini?
Ngoje. Ndugu yangu nyewe niwaambia. Bahati mbaya mna humu, kuna tu za mwisho umechat na Sho Madjozi hapa, kuna ya mwisho hamna hapa na Alikiba mwisho, lakini ya mwisho nakumbuka aliniuliza tu, kaka kwema? Nikamwambia kwema, na ilikuwa kama bado siku 3 Ramadhani kama siku.
Imeenda wapi hiyo chatting?
No, mimi huwa sina utamaduni mara nyingi sana kuweka hizi chat chat. Kama hata ukiangalia hizi hapa ni za juzi juzi tu ambao watu nimechat chat nao, umenielewa? Kwa hiyo sometime huwa nyingi sana nafuta. Hata mama yangu hapa hamna na babangu na tuna chat.
WhatsApp hizo.
Hamna yeye za WhatsApp hapa za washikaji tu nini, umeona? Hata magrupu wenyewe sina. Unaona na grupu la watu wa shule na ile hapa la mchizi wetu yule Amri the Business, hamna magrupu group, mimi sina makando kando haya. Umeona? Hizi zote ni za juzi tu. Kwa hiyo hamna chochote.
Okay.
Yeah, lakini tuko good. Sina tatizo na Alikiba. Mimi Alikiba kwanza sio mshikaji wangu.
Ndugu.
Yani mimi sijai kuwa, ndio maana hata yeye anakuambia hana mshikaji, mimi sio mshikaji wangu. Mimi nikifumba macho leo Alikiba ataenda kutangalia mortuary, yuko wapi hapa bana, ni huyu hapa. Kuna wengine wale atakaa tu nyumbani ataenda watu wakizika. Kwa hiyo tuna tofauti. Mimi yule sio mshikaji wangu na hajawahi kuwa mshikaji wangu. Sisi tumekuwa ni familia na mimi na Alikiba ni watu ambao tuna historia kubwa sana. Ninaelewa miongoni mwetu kuna watu ambao hawapendi sisi tuishi kwa amani. Naelewa hilo. Na baadhi ya watu nimejaribu kuwapunguza pia kwa sababu walitaka kutengeneza vitu ambazo hitilafu ambazo hazina mchongo. Kwa mimi ukiniletea masiara na hali ni kuna kutizama kwanza ndani afu na kuweka pembeni kwa sababu mimi sipendagi hizo.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo vipo, yani watu hawapendi kuona sehemu watu wakiwa na amani. Kuna watu wengine ugomvi wao ndo moja kati ya sehemu ambazo zinafanya waishi. Sasa mimi ugomvi ni moja kati ya sehemu ambazo zinanyima raha.
Sure.
Yeah, kwa hiyo sipendi. Mimi hata mtu akiwa media, juzi nimempunguza mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana, nimempunguza kuwa karibu na mimi kwa sababu aliniletea issue kwamba na ugomvi na mtu ambaye anafanya kazi media, na media yenyewe ni Clouds, alafu mimi na Clouds tunaheshimiana nao sana. Mimi nimeanza kufanya kazi na Clouds tokea mwaka 2003. Miaka mingi sana, wanakuja Zanzibar kwenye fiesta, baadhi ya wasanii wanakuja wanafikia ninapokaa mimi. Sijui umeelewa? Sio kama hawana fedha za kuweka watu hoteli, lakini ule ukaribu kwamba watu wata enjoy kwa sababu mimi ni mwenyeji. Sijui umenielewa? Mbali nimekuja kutoka kwenye game mimi 2006, bado ni marafiki zangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo haiwezi kutokezea hivyo. Watu kama kina Ruge, ilifika wakati baada ya kuwa bosi akawa ni bro. Mimi nishaikaga bato na Ruge. Watu wote walikuwa wanaogopa, lakini mimi naika bato wimbo anipigie. Alisema video haiwezi kuhit.
Marehemu Ruge, nikamwambia itahiti. Si umeelewa? Tuliweka bato kwa Tudi Thomas. Na ngoma kweli video ikatoka kashika vizuri. Lakini mpaka leo amefariki, kuna watu pia wanafanya kazi pale hawakuwa wanamjua jamaa kiundani tabia yake, lakini mimi niliweza kugundua baadhi ya tabia zake ambazo ndizo zinafanya watu wengi walikuwa mkasirikie. Sijui umeelewa? Sijui naweza kushare na Watanzania niwaambie alikuwa ni mtu aina gani?
Yeah, can you share?
Ruge alikuwa ni mtu mmoja ambaye anapenda kumsoma mtu ujasiri wake. Muda mwingine anaweza akakutia kwenye ugomvi baina wewe na yeye ili akuone wewe utakuwa una ari gani katika unachokifanya. Kwa hiyo aliniambia mie video nipigie haiwezi kuhiti. Nikamwambia itahiti, haiwezi. Ikihiti mimi nakulipa. Kweli nikatoa ari kupambana video hiti. Kumbe mimi nilikuwa najipambania mwenyewe. Baadaye video ikawa vizuri, akanambia eti wewe utakuja ufanikiwe kwa sababu una ari na bidii unachokifanya. Kuna muda sio lazima tuoneshe upendo, muda mwingine tuoneshe kama hatuwapendi ili muweze nyinyi kufight. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unaona ilikuwa ni exposure kubwa sana. Kwa hiyo pale alikuwa akitengeneza yale mazingira marehemu Ruge, ndivyo wengine walikuwa wanahisi kama jamaa na roho mbaya. Kumbe yeye alikuwa anatengeneza mfumo tofauti, kwa sababu kumbukeni pia naye ameishi nje. Sijui ndio amerudi hapa amekuta kwamba exposure za watu kama zimekunyaa. Kwa hiyo namna gani atawaamsha? Kwa hiyo anakutengenezea uthubutu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatengenezea watu uthubutu, lakini kwenye uthubutu watu wakanachukulia ni adui. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivyo jamaa ndivyo alivyo. Kwa hiyo tuliishi pia kwa amani. Kuna siku moja nakumbuka kulikuwa kuna nimemaliza fiesta Zanzibar, Berry White alitaka kumpiga marehemu Ruge. Nikamwambia wewe huwezi kumpiga huyu hata siku moja, hata uombe ufe. Yuko na masela wake. Nikamwambia wewe Berry, haiwezekani. Acha kujiongopea. Yaani ugomvi utakaotokea hapa hautaamini. Akakaa pembeni na masela wake. Nikamwambia wewe unajua. Basi akaambia shida nini? Ah, sijui nakudai hela mimi, hujanimalizia kwenye fiesta. Akanyanyua suruali, alikuwa katia pesa. Marehemu Ruge alikuwa anaweka pesa kwenye socks. Akatoa hela, akamwambia kasikia unanidai. Akamlipa. Berry White akapewa hela yake. Akaondoka zake pale. Nikamwambia usingempa bro. Amna, acha tu. Tukaenda zetu hoteli ya Bwawani, tukakaa tukapiga story. Lakini sisi kile kitendo kama sisi wa Zanzibar hatukipenda kwa sababu sisi nyumbani hatuna hulka ya huo upuuzi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tukaachana naye. Kwa hiyo baada ya kuona vile, huwezi amini tu zulma kafara ile kama Berry alifanya zulma, leo yuko wapi Berry White? Hakuna. Sasa hapo mtu anaweza akakaa akasema itakuwa yeye kamuondosha, wala hamna, kumbe bidii zake tu alishindwa kufanya. Baadaye akakosana pia na Berry Black. Sijui umeelewa? Tabia ya mtu ikaanza kuonekana. Leo hii yuko wapi? Hayupo. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunapitia, tunajifunza. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi tulipitia na kina marehemu Ruge. Kwa mtu mwingine ambaye ameingia Clouds kufanya kazi wiki iliyopita, hawezi kumjua eti ni nani. Anaweza akaona kama ni bro tu muongeaji, kumbe hajui kwamba sisi tumeshaishi na watu. Sijui umeelewa? Hata mimi safari yangu ya kwanza, no sio ya kwanza, ilikuwa ya pili kwenda Uingereza. Nilikuwa sina nauli. Ikabidi nichukue iPad, nichukue vitu vya thamani nikavipeleka Swiss kwenye ticket inayokatwa za Swissport. Pap, kwenye agent wao wa ndege ya Swiss, nikaenda nikaweka pale na simu alipiga Ruge, mpeni ticket hifadhi vitu vyake. Vikahifadhiwa mpaka nimerudi Uingereza nikaja nikalipa. Sijui umeelewa? Sasa mtu angekuwa mbaya, sasa ingekuwa anasaidia watu wale wakatafute mafanikio. Sijui umeelewa? Kwa hiyo binadamu hawezi, ni vigumu binadamu kumfadhili kwa wema. Na aso fadhila ni vigumu kufadhilika kwa wema. Lakini he's good. Hata Joseph Kusaga. Wewe unajua Joseph Kusaga ndo mtu wa kwanza kusababisha samaki hiti. Huwezi kujua. Na mtoto wangu mimi wa kwanza anazaliwa, Joseph Kusaga ndo alinikopesha hela. Tena sio alinikopesha, alinigaia 500,000. Nilimtuma yule jamaa ule, nataka kunikojolea kwenye bao la kete. Akaenda akachukua pale Clouds. Sasa leo ukija unaniletea watu wa Clouds labda ili media watu wanafanya kazi pale, watu wamefanya kazi muda mrefu, unaniambia fulani ana bifu na fulani, fulani Clouds apige nyimbo zake kwa sababu hivi. Yaani unanitengenezea mazingira ya uongo na watu ambao unaheshimiana nao.
Bongo Trendy TV.